Mheshimiwa Rais hamjazingua. Mngezingua, mngezinguana. Nyinyi hamjazingua, mmejitahidi sana, na mimi nimeona kwa macho yangu na wapongeza sana. Naamini Mheshimiwa Rais atakapokuja kuzindua ghala hapa, atakapoona hivi, usiku wake utakuwa mzuri sana siku hiyo, kwa sababu ataona kile alichokielekeza mwaka 2021 kimetokea, na ataona Watanzania wake wako mikono salama. Sababu hatuwezi kusema tutawafikishia dawa Watanzania kama hatukuimarisha mfumo wa upatikanaji na usambazaji wa dawa, na hii kazi mmeifanya kwa umahiri mkubwa. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, pamoja na kufanya kazi kubwa hii ya kuimarisha mfumo wa upatikanaji na usambazaji wa dawa, serikali pia imefanya kazi kubwa ya uwekezaji kwenye eneo la matibabu ya kibingwa na matibabu ya kibobezi. Kazi kubwa imefanyika kuimarisha hospitali zetu kubwa za rufaa za kitaifa, Hospitali ya Taifa Muhimbili, Taasisi ya Mifupa Moi, Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete JKCI na Hospitali ya Benjamin Mkapa hapa Dodoma. Tumefanya uwekezaji huu ili kuhakikisha Watanzania wanapata sio tu matibabu ya uhakika kwa maradhi madogo na makubwa yanayowasibu, lakini pili, kuondokana na ulazima wa kufuata matibabu nje ya nchi, hali ambayo inasababisha wengi wao kushindwa kumudu gharama ama kulazimika kutumia fedha nyingi kupata matibabu nje ya nchi. Katika Hospitali ya Taifa Muhimbili tumefanya uwekezaji mkubwa. Hospitali hii ndio hospitali yetu kubwa kuliko zote nchini. Hospitali ya Taifa Muhimbili inahudumia kwa siku wagonjwa 4420 kwa siku hii moja. Na katika hao wagonjwa wanaolazwa wodini sio chini ya 1200 kwa siku moja. Kwa hiyo ni hospitali yetu kubwa. Serikali imefanya kazi kubwa ya kuimarisha huduma katika hospitali hii. Kwanza kuongeza wafanyakazi, tunao zaidi ya 3000 pale hospitali, lakini eneo la madaktari bingwa na madaktari bingwa bobezi, hospitali hii tumepeleka madaktari bingwa wabobezi 50 wako pale Muhimbili. Tumepeleka madaktari bingwa 222, madaktari hawa kawaida 155. Tunao maafisa uguzi pale 330, wauguzi 721, na tunao wengine wa kada nyingine zaidi ya 1590. Tumefanya hivi kwa sababu tunataka Mtanzania atakayekuwa ametibiwa kwenye hospitali kuanzia zahanati, akaenda kituo cha afya, akahitaji kupelekwa kwenye hospitali ya rufaa ya wilaya, kwenye hospitali ya wilaya akapelekwa ya rufaa ya mkoa, akapelekwa kwenye hospitali ya huku kote akahitaji matibabu zaidi, akifika Muhimbili tuwe na uwezo wa kumhudumia na akapona. Ndio maana tumepeleka nguvu zote hizi. Kwa tumefanya uimarishaji mkubwa sana, na yako maeneo ambayo tumeimarisha kwa umuhimu mkubwa. Eneo la huduma za mama na mtoto ambazo nimewaambia huko tulikotoka tulikuwa tunapoteza vifo, tulikuwa tunapata vifo vingi. Katika vizazi hai 100,000 tunapoteza watu 556. Sasa tumeshusha, tumekwenda mpaka watu 104 kwa mwaka 2024. Lakini pia kutokana na kazi hii kubwa, hata jumuiya ya kimataifa imegundua jitihada zetu na inatupongeza. Wote mmeona mapema mwaka huu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alitunukiwa tuzo adimu sana kuipata kwa nchi inayofanya vizuri kwenye sekta ya afya. Inaitwa Gates Goalkeeper Award. Ni tuzo kubwa na muhimu. Hii inaonyesha jumuiya ya kimataifa imetambua jitihada tulizozifanya na hasa kwenye eneo hili la kupunguza vifo vya mama na mtoto. Lakini pia tumefanya vizuri sana kwenye huduma za watoto wachanga na watoto wanaozaliwa kabla ya wakati, yani wale ambao maarufu tunaita watoto njiti. Mwaka 2024 Mheshimiwa Rais alitoa shilingi bilioni 1 ili kununua vifaa mbalimbali kwenye chumba maalum cha watoto wachanga, na hadi sasa watoto wachanga wanaozaliwa kabla ya wakati 18,643 kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania wamehudumiwa katika eneo hilo, kwani ndicho kitengo kinachopokea watoto wengi hapa nchini. 18,000 na kitu. Sasa hawa watoto wote kama sio uwekezaji uliofanyika inawezekana tungeweza kuwapoteza, lakini kutokana na uwekezaji huu uliofanyika tumeweza kuokoa. Lakini pia kuna huduma za upandikizaji wa viungo halisi na bandia. Serikali ya awamu ya 6 imefanikiwa kuhudumia jumla ya wananchi 210 kwa gharama ya shilingi bilioni 8.6. Kama wangeenda nje ya nchi, serikali ingewalipia kiasi cha shilingi bilioni 21.44. Kutoka bilioni 21.44 Tumegharimia shilingi bilioni 8.6. Na hiyo inatokana na kuwekeza ndani ya nchi. Kufuatia uwekezaji huu, huduma zote zimetolewa na madaktari wetu ambao wengi ni wazalendo, wako pale, tunaongeza uwezo na serikali imeokoa zaidi ya shilingi bilioni 13. Hilo ni jambo kubwa. Lakini pia tumeendelea kuhudumia magonjwa ambayo tulikuwa hatuwezi kuyatolea huduma huko tulikotoka. Wagonjwa wa figo 106 wametibiwa kwa gharama ya shilingi milioni 30 kwa kila mmoja badala ya shilingi milioni 80 pale kwenye hospitali yetu ya Muhimbili. Wagonjwa waliopandikizwa uloto 16 wamehudumiwa kwa gharama ya shilingi milioni 72 badala ya shilingi milioni 150. Watoto 88 wamepandikizwa vifaa vya kusaidia kusikia kwa gharama ya shilingi milioni 46 kwa kila mtoto badala ya shilingi milioni 120. Hii ni mifano michache, lakini yako maeneo mengine mengi ambayo tumeokoa fedha ambazo kama mtu angeenda kutibiwa nje ya nchi angetumia gharama kubwa. Lakini pia tumefanya kazi kubwa ya kuimarisha huduma za uchunguzi. Katika eneo hili serikali imeimarisha tiba ya mionzi, mawimbi na maabara, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 11.6 kimetumika kwa ajili ya kugharimia vifaa vya uchunguzi vya radiolojia vikiwemo MRI 1.5T, angiosuite, kuna nyingine inaitwa mammography. Kama sikutamka vizuri madaktari mtanisamehe, lakini niko vizuri. Digital X-ray, hivi vyote vimewekwa pale, CT scan na vifaa vingine vya maabara. Ndugu zangu, hivi vifaa havikuwepo, sasa viko pale, vinafanya kazi, vinawahudumia Watanzania. Uwekezaji huu umesaidia kuongeza kiwango cha ubora wa huduma na kujenga uwezo wa ndani wa wataalamu wetu kutoa huduma za ubingwa bobezi hapa nchini. Kupitia uwekezaji huu, jumla ya wagonjwa 343,295 Watanzania wenzetu wamehudumiwa kupitia idara ya radiolojia, ambapo 340,295 walifanyiwa uchunguzi na 3,000 walipata tiba ya radiolojia. Ndugu zangu, haya ni matibabu ambayo watu kila siku walikuwa wanasafiri kwenda India, kwenda Ujerumani, kwenda Uingereza kutafuta matibabu. Lakini kazi nyingine kubwa iliyofanyika ni uboreshaji wa miundombinu na mazingira ya hospitali. Katika kuimarisha mazingira na miundombinu, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan imetumia kiasi cha shilingi bilioni 6.1 kuboresha muonekano wa hospitali ya taifa ya Muhimbili. Leo hii ukienda Muhimbili pale kama vile unakwenda hoteli ya kitalii. Juzi nimekwenda kama wiki mbili zilizopita nimekwenda kufanya check up pale. Kuna mpaka huduma za VIP. Na nikisema VIP mtu yote anaweza kwenda, sio kwamba lazima aende Msigwa. Mtu yote ukihitaji unakwenda. Unakwenda unatibiwa huku unakunywa kahawa, unakunywa chai. Maana watu wengi tumezoea kitu kinaitwa cappuccino. Pale nimekwenda nimekuta kitu kinaitwa, kuna ile cappuccino afu kuna ile nyingine inaitwa mochaccino. Iko pale Muhimbili. Cappuccino, mochaccino, yani hivyo vinapatikana Muhimbili hiyo. Kwa hiyo Muhimbili ya leo imekuwa ni hospitali tofauti. Nalisimulia hili sio kwa sababu ya kujipamba tu, kuonesha kwamba tumefanya uboreshaji mkubwa. Kwa sababu moja ya changamoto tulizokuwa nazo, ndugu zangu waandishi wa habari, watu wetu mara nyingi, hasa wazazi wetu, na niseme ukweli, hasa mzazi wangu mimi, walikuwa hawapendi kwenda hospitali kwa sababu ya taratibu na mazingira ya hospitali yalivyo. Yanawakatisha tamaa. Ukifika pale hospitali chafu, anatumia muda mrefu, mtu anakwenda hospitali asubuhi leo, kesho, kesho kutwa hajatibiwa. Ukienda Muhimbili pale mambo yamebadilika. Yaani sasa hivi mtu utoe sababu yako nyingine tu, lakini leo hii kuanzia unapoingia Muhimbili tu unaanza kuona kabisa niko sehemu ambayo nitatibiwa, nitapona. Na hii kazi kubwa imefanyika, tumeimarisha mpaka chumba cha kuhifadhia maiti, tumenunua majokofu, tumeimarisha maeneo ya watu kupumzikia. Leo ukienda pale unakaa sehemu kwa hadhi yako. Sio unakwenda sehemu hospitali unakuwa unakaa kwenye vumbi. Hasa mgonjwa kwanza ni mgonjwa, hapo pili anakaa kwenye vumbi sehemu ambayo anaongeza tena maradhi. Kwa hiyo tunaendelea kuboresha. Tumefanya hivyo Muhimbili, tunaendelea kufanya kwenye hospitali zetu za mikoa, tutafanya hivyo kwenye hospitali za wilaya. Najua bado kuna baadhi ya changamoto, kuna baadhi ya hospitali kuna changamoto, tutaendelea kufanya uboreshaji huu. Hospitali isiwe sehemu ya kupakimbia, iwe ni mahali ambapo mtu ukiwa na maradhi unakwenda haraka haraka, unatibiwa, unarudi, unaendelea na shughuli zako, na sio unakataa. Hasa wazazi wetu, na niwaombe wazazi wetu msifanye hivyo, msikatae kuja kutibiwa. Maana usipotibiwa madhara yake ni mabaya, ni muhimu utibiwe. Nalisema najua wengi mnanielewa. Kumtoa mzazi kijijini kule umlete Muhimbili, kuja kutibiwa ufanye kazi.
Lakini ni kwa sababu ya experience waliokuwa nayo ilikuwa inawatisha, lakini sasa hivi tumeimarisha sana. Lakini jingine ni kuimarisha kwa huduma za tiba na magonjwa ya dharura. Hospitali ya Taifa Muhimbili ndio hospitali ya kwanza kuanzisha huduma za tiba za dharura na ajali hapa nchini. Katika kipindi cha miaka 4 imehudumia wagonjwa wa dharura zaidi ya 200,000, kati ya hao asilimia 20 ikiwa ni watoto wa kuanzia mwaka mmoja hadi miaka 4. Uwepo wa huduma hizi umechangia kupunguza vifo kwa asilimia 40 mpaka 45 katika hospitali ya Taifa Muhimbili, ambayo ni sawa na takwimu za Shirika la Afya Duniani WHO. Ndugu zangu, pia kuna huduma za dharura za uangalizi maalum wa watoto. Kwa mwaka 2021 pale Muhimbili tumefanikiwa kuanzisha kitengo maalum cha huduma za dharura kwa watoto kilichogharimu shilingi milioni 810 ili kuendelea kupunguza vifo vya watoto chini ya umri wa miaka 5, na hadi sasa tumeshahudumia zaidi ya watoto 35,000. Lakini pia tunafanya utalii wa tiba kutokana na uboreshaji wa miundombinu pamoja na mahusiano mazuri, uhusiano mzuri wa kidiplomasia na kuongeza idadi ya wageni kutoka nje ya nchi. Watu wameanza kuja kupata huduma ndani ya nchi yetu. Raia wa kigeni 1934 kutoka mataifa mbalimbali wamehudumiwa kwenye hospitali yetu. Tumefanya kazi kubwa kama hii pia katika taasisi yetu ya mifupa MOI. Serikali imeendelea kuimarisha ufanisi wa taasisi ya mifupa MOI, ambapo hospitali hii ya taifa ya kibingwa iliyoanzishwa kwa ajili ya kutoa huduma za tiba ya mifupa, ubongo, mgongo, mishipa ya fahamu na kufanya tafiti na mafunzo kwa ajili ya wataalamu wa sekta ya afya. Kwa sasa taasisi hii ina uwezo wa vitanda 362, vyumba vya upasuaji 11, madaktari 128, wauguzi 562 na watumishi wengine 316. Kwa hivyo leo MOI imeongeza uwezo zaidi na tunaweza kuwahudumia watu wengi zaidi. Katika kipindi cha miaka 4 ya serikali ya awamu ya 6, MOI imewahudumia jumla ya wagonjwa 849,127, hawa wakiwa ni wagonjwa wa nje na dharura, na kati ya wagonjwa hao 37,801 walilazwa na miongoni mwao waliolazwa wagonjwa 32,743 walifanikiwa kufanyiwa upasuaji ambao ni sawa na asilimia 86.6 ya wagonjwa wote waliolazwa. Kwa hivyo ndugu zangu, hizo huduma zinaendelea kutolewa hapo: upasuaji wa ubongo bila kufungua fuvu, upasuaji wa marudio wa nyonga na goti, matibabu ya kiharusi, huduma za maumivu sugu ya mgongo, kliniki za kimataifa kwa wagonjwa wa maalum wa nje na mengine mengi ambayo yanafanyika pale MOI. Tumefanya uwekezaji mkubwa ili paweze kutoa huduma kubwa za kibobezi. Huduma nyingine za kibobezi, kutokana na maboresho ya mageuzi makubwa yaliyofanywa na serikali, MOI pia inatoa huduma za kibingwa za kibobezi za upandikizaji wa nyonga na magoti bandia. Tumeshafanya kwa watu 1487, upasuaji wa mishipa ya damu kwenye ubongo, upasuaji wa kichwa na mgongo wazi kwa watoto tumeshafanya kwa watoto 1890, upasuaji wa ubongo pasipo kufungua fuvu tumefanya kwa wagonjwa 890, upasuaji wa mgongo tumefanya kwa watu 1184, lakini pia tumefanya upasuaji wa kuondoa uvimbe kwenye mishipa ya damu kwenye ubongo. Tumeendelea pia kufanya kazi kubwa ya ununuzi wa vifaa. Tumesimika vifaa vya kisasa maalum vya upasuaji wa mishipa ya fahamu ya ubongo, AngioSuite, kwa gharama ya shilingi bilioni 10. Tumefanya ununuzi wa vifaa vya wodi ya wagonjwa mahututi, yani ICU. Tumeweka zile monitors, vitanda na magari ya kubebea wagonjwa kwa shilingi bilioni 1.2. Tumenunua mashine mpya za MRI na CT scan kwa shilingi bilioni 4.4. Tumefanya ununuzi wa vifaa vya upasuaji na mionzi ambao pia umegharimu shilingi bilioni 2.18. Hiyo ni kazi kubwa iliyofanyika pale hospitali ya MOI. Naambiwa muda umekwenda kweli kweli, lakini kazi kubwa kama hiyo tumeifanya pia katika taasisi yetu ya moyo ya Jakaya Kikwete. Taasisi hii pia inafanya kazi kubwa ya kutoa huduma za moyo. Wote mtakuwa mnafahamu kwamba moja ya changamoto kubwa zinazowapata Watanzania ni magonjwa ya moyo, na hasa kwa watu ambao umri umekwenda sana. Sasa taasisi yetu ya moyo ni moja ya hospitali inayotoa mafunzo na huduma za utafiti wa moyo. Ndani ya kipindi cha miaka 4, Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan imeona hospitali hii imeweza kuwahudumia wagonjwa 745,837, na kati ya wagonjwa hao wagonjwa 30,645 walipata huduma za kulazwa. Na katika kipindi cha miaka hii minne, huduma za matibabu ya moyo, kinywa na meno, huduma za dharura, kliniki ya wanawake na wajawazito pia zimetolewa kupitia katika hospitali hii. Lakini pia JKCI wanafanya kazi nyingine kubwa, pamoja na kutoa huduma pale Dar es Salaam kwenye taasisi yao, wanatoa huduma ya mkoba.
Wanatembea katika maeneo mbalimbali, wameweza kwenda mikoa takriban 20 na kuhudumia Watanzania zaidi ya 21,000 ambao wamepata huduma za mkoba kwenye maeneo ambayo wanatolea huduma. Katika kuonesha kuwa Tanzania imefanya vizuri katika uwekezaji kwenye matibabu ya kibingwa, wataalamu wa JKCI wamekuwa pia wakivuka mpaka na kwenda nje ya nchi kwenda kutoa huduma za matibabu ya moyo katika nchi za Malawi, Zambia, Jamhuri ya Watu wa Komoro, ambapo katika nchi hizo wametoa matibabu kwa wagonjwa 1189 na wagonjwa 262 walipewa rufaa ya kuja kutibiwa JKCI. Sasa ndugu zangu, mambo ni mengi, lakini muda naambiwa umekwenda sana. Hayo ni baadhi ya maeneo ambayo tumeyafanya vizuri katika eneo hili la matibabu, nikianza kwanza na upatikanaji na usambazaji wa dawa, lakini kwenye utoaji wa huduma za kibingwa ambazo zinaendelea kutolewa katika maeneo mbalimbali. Mambo ni mengi, lakini kwa kifupi ni hayo. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, Rodney ananiambia muda umekwisha. Muda umekwisha. Nilitaka Watanzania wajue kazi ambayo serikali imefanywa katika kuimarisha upatikanaji wa huduma za afya na hasa eneo la tiba. Maana tumefanya kazi kubwa sana ya ujenzi wa vituo vya kutolea huduma za tiba, ujenzi wa hospitali, ujenzi wa vituo vya afya, ujenzi wa zahanati. Tumefanya kazi kubwa na wengi walikuwa wanasema sawa, mmejenga vituo vya afya, mmeongeza, lakini huduma ziko wapi? Habari ndio hiyo, tumepeleka dawa nyingi katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita, pamoja na kuongeza vituo vya kutolea huduma za tiba kutoka 10,153 hadi kufikia 12,846, lakini pia tumeongeza upatikanaji wa dawa, lakini tumeboresha sana upatikanaji wa matibabu ya kibingwa. Sasa baada ya kusema hayo, ndugu zangu, mimi niko tayari sasa.